Marekani na Iran zimetangaza kufikia makubaliano ya kumaliza vita ambavyo vimetikisa Mashariki ya Kati. Lakini je, mkataba huu unahusisha nini haswa? Karibu. Baada ya wiki kadhaa za mvutano ambao ulitikisa Mashariki ya Kati, Marekani na Iran zimetangaza kufikia makubaliano ya kumaliza vita kati yao. Pande zote mbili zimekuwa zikijaribu kuonyesha kuwa mpango uliotangazwa ni ushindi kwa kila upande. Katika ujumbe uliochapishwa kwenye mitandao ya kijamii, Rais wa Marekani aliandika kwamba mkataba wa makubaliano umeshakamilika na kwamba mlango wa bahari wa Hormuz utafunguliwa. Aidha, alisema kwamba mafuta yanafaa kuanza kusafirishwa. Rais Donald Trump yuko nchini Ufaransa kuhudhuria mkutano wa G7. Akizungumza katika kikao na wanahabari, Trump amesema kwamba meli zimeshaanza kupita kwenye mlango huo muhimu wa bahari wa Hormuz ambao ulikuwa umefungwa kabisa kutokana na vita.
I'm very happy to
Nina furaha kusema kwamba tumetia saini. Mkataba uko tayari kuwekwa saini na mlango bahari wa Hormuz tayari umefunguliwa kiasi. Kama mnavyofahamu, wanatafuta mabomu machache yaliyokuwa yametegwa baharini ambayo walishayapata tayari, lakini kimsingi meli zimeanza kupita. Ijumaa hii mlango utakuwa wazi kabisa. Tumeelewana vyema na Iran. Hiki ni kikundi kipya cha viongozi. Kama unavyofahamu, kundi la kwanza limekwisha, la pili limekwisha pia, na sasa tumepata kundi la tatu la viongozi wenye akili sana na nguvu, na tumefanikiwa kukubaliana.
strong, very smart, but we ended up making a deal.
Sasa katika upande mwingine, makao makuu ya jeshi la Iran yamesema kwamba jeshi lake na vikosi vingine vyote vya upinzani vimekabiliana vikali na majeshi yenye uoga ya Marekani na maadui wa Zayuni, wakisema kwamba hawakuwa na nia nyingine ila kukubali kushindwa. Kusainiwa kwa mkataba huo kutafuatiwa na siku 60 za mazungumzo zaidi. Israel na Hezbollah hawakuhusishwa kwenye makubaliano hayo, japo kundi la Hezbollah limepongeza makubaliano hayo. Waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, amesema kwamba jeshi la Israel litasalia katika maeneo ya kiusalama nchini Lebanon kwa muda usiojulikana. Hali ya siku za usoni ya mpango wa nyuklia wa Iran bado haijatatuliwa. Mwandishi wetu John Donnison ana maelezo zaidi.
Hakuna taarifa zozote kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Hilo litajadiliwa katika siku 60 zijazo. Je, Iran itakubali kuachilia unari yake ambayo imerutubishwa? Jambo ambalo mara kadhaa Donald Trump amesisitiza kwamba ni sharti lifanyike. Nini kitafanyika kwa mpango wa makombora ya kibalistiki ya Iran? Jambo ambalo Donald Trump na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wamekuwa wakisema ni sharti usitishwe. Hilo pia halijatajwa kwenye rasimu hii ya makubaliano.
Sasa makubaliano ya kusitisha mzozo kati ya Marekani na Iran yanajumuisha pia kumalizika kwa vita nchini Lebanon, kwa mujibu wa Pakistan ambayo imekuwa mpatanishi mkuu kati ya pande hizo mbili. Lakini inaonekana kwamba Israel na Hezbollah hawakuhusishwa katika mazungumzo hayo, swala ambalo linaibua maswali mengi kuhusu iwapo watakubaliana na yale yaliyopendekezwa. Siku ya Jumapili, Israel ilishambulia Beirut, mji mkuu wa Lebanon, saa chache tu kabla ya makubaliano ya Iran na Marekani kutangazwa. Taarifa ya Jeremy Bowen inawasilishwa na Roncliffe Odit.
Shambulio la Israel kusini mwa Beirut lilikuwa zaidi ya kulipiza kisasi kwa shambulio la Hezbollah dhidi ya Israel. Israel ilitoa video ya kuonyesha uharibifu uliofanyika kusini mwa Beirut kutoka kwa moja ya ndege zao zisizo na rubani. Hatua hiyo ya Israel pia ilikuwa kama ujumbe kwa Iran na Marekani kwamba mashambulizi ya Israel nchini Lebanon hayataisha kwa sababu Iran imeijumuisha katika mpango wa makubaliano wa kufungua tena mlango bahari wa Hormuz. Siku chache zilizopita, katika eneo lilo hilo ambalo limeshambuliwa kwa bomu kusini mwa Beirut, wafuasi wa Hezbollah walikusanyika kuunga mkono upande wao katika vita. Bendera za njano ni za Hezbollah na rangi nyekundu, nyeupe na kijani ni za Iran, pamoja na picha za kiongozi mkuu mpya wa Iran. Hezbollah iliweka muziki pamoja na ujumbe wao.
Tunasimama na Iran hadi pumzi zetu za mwisho. Tunasimama na kiongozi wetu. Huu ni msimamo ambao hatutaubadili kamwe. Tunajitoa mhanga kwa ajili ya eneo la kusini na tunajitoa mhanga kwa ajili ya wanaume walio vitani.
Vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran vimeleta matokeo yanayobadilisha kabisa Mashariki ya Kati. Watu hawa wanashangilia sio tu Hezbollah bali pia utawala wa Iran ambao umeimarika, uko tayari kwa kiasi kikubwa kufanya kila iwezalo.
Na hiyo ni kwa sababu utawala huo umepitia nyakati ngumu sana. Shambulio la pamoja la Marekani na Israel, na walifanikiwa kupambana nalo na mpaka sasa wamesimama imara. Katika vitongoji kama hivi vya watu wenye mapato ya chini wanaounga mkono Hezbollah hapa Beirut, watu wengi ni Waislamu wa dhehebu la Shia kama walivyo Wairani wengi. Katika mitaa hii ambayo sio mbali na katikati mwa jiji, wanaume wa eneo hili waliouawa walikuwa wakipigana na Israel na ni mashujaa. Sadala Yosef anasema vita vinahitaji mashahidi. Tunaomboleza raia, lakini ardhi hii inahitaji kafara, anasema. Lakini wengi katika jamii nyingine kubwa za Lebanon kama Waislamu wa Sunni na Wakristo wanazidi kuilaumu Hezbollah kwa kuwaingiza katika vita vya watu wengine, kwanza Hamas na sasa Iran. Huko Batroun, kaskazini mwa Beirut, wanaangazia kombe la dunia, sio vita vya Mashariki ya Kati, wakirusha matangazo ya michezo moja kwa moja. Mji huu una idadi kubwa ya Wakristo. Vita hapa vinaonekana kuwa mbali nao na wanataka kuacha hali iwe jinsi ilivyo. Mbunge wa eneo hili ni Gebran Basil, mmoja wa viongozi mashuhuri wa Kikristo hapa Lebanon. Lebanon ni nchi yenye matatizo mengi kwa sasa. Ni tatizo gani kubwa zaidi?
Vita endelevu na visivyokuwa na mwisho tangu kuanzia kwa taifa la Israel mwaka 1948.
Unafikiri Hezbollah wanapigana kwa ajili ya nani? Je, wanapigania Lebanon au wanaipigania Iran?
Unfortunately, Hezbollah is fighting.
Hezbollah inapigana ikilinda maeneo ya Lebanon, lakini kwa bahati mbaya inafuata ajenda ya Iran, na hiyo ndio iliyoifanya ipoteze uhalisia wake na umaarufu.
Made him lose his popular legitimacy.
Ukiendesha gari kwa saa kadhaa kuelekea kusini, utafika mji wa Tyre karibu na mpaka wa Israel. Mji huo kwa sasa umesalia mahame baada ya miezi kadhaa ya mashambulizi ya angani ya Israel. Israel imejitetea na kusema kwamba inalinda miji ya mipakani ikijibu uchokozi katika vita ambavyo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anasema ni vya Hezbollah na Iran na sio dhidi ya watu wa Lebanon. Watu wachache waliosalia Tyre kama Khalil Motoka anasema si kweli.
All the civilians, they are Muslim, Christian, Druze, they are dead by
Raia wote, iwe ni Waislamu, Wakristo ama Wadruzi, wameuawa na Israeli. Unajua, miezi 2 iliyopita kulikuwa na siku moja waliishambulia Beirut, mabomu 100 kwa wakati mmoja na saa moja. Imekuwaje? Unajua, anapozungumza hivi kwamba anaishambulia Hezbollah peke yake, swali ni Hezbollah ni nani? Hezbollah ndio watu wanaoishi hapa. Hezbollah haitoki katika nchi nyingine ama kutoka dunia nyingine. Kwa hiyo hajui maana ya Hezbollah.
You see, he don't know what's meaning of Hezbollah.
All of this.
Yote haya ni mwendelezo wa vita vilivyoanza tarehe 7 ya Oktoba mwaka 2023 wakati Hamas iliposhambulia Israel kutoka Gaza, na hilo lilitokana na zaidi ya karne moja ya mzozo ambao haujatatuliwa kati ya Waarabu na Wayahudi. Katika miaka 2.5 iliyopita, viongozi wa nyakati tofauti wamedai ushindi wa aina tofauti ili kumshawishi yeyote kuwa wamefanikiwa. Hakika suala la kujifunza katika miaka 2.5 iliyopita au zaidi ni kwamba suluhisho la kijeshi litaleta matokeo kama haya tu au hata zaidi. Lazima sasa kuwe na kitu kingine.
There has to be something else.
Kitu hicho kinaweza kuwa mkakati mpana wa kisiasa, lakini diplomasia inazidiwa nguvu na vita. Watu wa hivi karibuni kupoteza nyumba zao katika eneo la Tyre wanapiga kambi ufukweni wakisubiri pamoja na dunia kuona jinsi itakavyokuwa kwa madhara ya dhana ya Marekani na Israel kwamba mashambulizi yao ya mabomu pekee yangeweza kuiangamiza serikali huko Tehran.